بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, tunaendelea na mihadhara yetu leo tukiwa tuko katika siku ya tatu, tarehe 9 leo ishaingia ya mwezi wa Al-Muharram, Tasua, ambapo kuna saumu ya kufunga 9 na 10, sunna inafahamika hilo kwa Waislamu. Lakini tofauti na yale yaliyozuliwa na Ar-Rafidha, kama nitavotoa tambihi hiyo insha Allah mwishoni wa muhadhara huu, baadhi ya watu siku hiyo ya Ashura wanafanya nini. Mihadhara hii tulikuwa tunaelezea ni nani aliyemuua Al-Husayn radhiyallahu anhuma, lakini pia tukataja baadhi ya mambo yanayofungamana na yale yanayofanyika katika kwa baadhi ya watu katika siku hiyo ya Ashura kwa ajili ya kumbukumbu za kuuawa kwa Al-Husayn, kama vile suala la maombolezo, watu wakajipiga miili yao, wakachana nguo zao, wakajikatakata sehemu za miili yao pia, na mavazi meusi wanavaa wakidhihirisha huzuni. Na kuna mengine pia wanaandika kwenye vitabu vyao kwamba siku ya Ashura hakuna, yani ni siku ya huzuni, hakuna kufunga kwa Rafidha wafungi, lakini pia hautakiwi kula chakula cha starehe, inabidi ule chakula cha watu wenye huzuni kama vile mtindi, maziwa mgando na vitu kama hivyo, yani vile vyakula vya watu wenye huzuni. Kwao kuna vyakula vya watu wenye huzuni ndio wanavitaja hivyo, lakini huruhusiwi kula biriani, yani siku ile usile hivyo kwa sababu ni siku ya huzuni. Kwa hiyo kula vitu vidogo vidogo tu. Hayo baadhi yake tumeyabainisha katika mihadhara iliyopita, lakini pia ilikuwa nukta muhimu kwamba kilichopelekea hasa Al-Husaini radhiyallahu anhuma kwenda katika mji wa Al-Kufa ni nini? Sababu yeye alikuwa anaishi Madina, kwa sababu baada ya kufa baba yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, alivyokaa Al-Hasan katika serikali akawa ni kiongozi, alipojiuzulu akamwachia Muawiya. Yeye alihama akahamia Madina, akahama na ndugu yake Al-Husaini, wote wakawa wanaishi Madina. Na ilipokuja suala la kwamba wampe bai'a Yazid bin Muawiya baada ya kuwa amefariki Muawiya radhiyallahu anhu na ukhalifa upo kwa mwanawe, walipokataa wako Madina, yeye na wengine katika masahaba kama Abdullah ibn Zubair waliondoka akaenda zao Makka. Hakukuwa na suala la kupambana na Yazid kwa sababu ya dhulma, au kupambana na Bani Umayya kwa sababu ya dhulma, Wamewanyang'anya utawala wao, utawala wanahusika wao. Haikuwa hivyo, wao wamehama Madina kwenda Maka, wakakae pata fanya ibada kumwabudu Allah Taala. Basi chokochoko za watu wa mji wa Al-Kufa ni kawaida yao, ni kawaida yao. Hata katika historia watawala wengi waliokaa Iraq wameuawa, mwisho wao unakuwa hivyo. Lakini mji wa Al-Kufa unavyoelezwa na wenyewe kwamba ni mji umehamiwa sana na watu wageni. Kwa hiyo hata kitabia pia zimekuwa kuna tabia ya mchanganyiko na watu hawana amana kwa muda mrefu sana. Haya wanayataja hata katika historia, mji huo uko hivyo. Ndio maana masahaba wakawa wanamuhusia Al-Hussein kwamba usende, kwa sababu si watu wa kweli. Wamezungumza hivyo wakijua kuna matukio yametokea kwao, sio watu wa kuchunga amana. Na yeye mwenyewe pia akiwa njiani akaligundua hilo kwamba hawa watu wametugeukia. Kwa hiyo ufahamu kwamba suala, je, ilikuwa Al-Hussein radhiallahu anhuma kinachompeleka katika mji wa Al-Kufa ni nini? Sawa, kama anakwenda kwa sababu ya utawala na wale watu walikufa muita wamuunge mkono, kwa nini walimgeuka? Yaani mmekaa na baba yake jeshi, mmemtumikia baba yake, mmekaa katika serikali, leo mtoto wake yeye amewaamini yeye kwa sababu anawajua mlikuwa na mzee wake na mmepambana vita, mko upande wa baba yake, hana wasiwasi na nyinyi. Sio masuala Bani Umayya hao, kwa sababu wakati anapigana vita upande wa Muawiya na Ali bin Abi Talib, hawa walikuwa upande wa Ali na Muawiya ana jeshi lake. Kwa hiyo kama Bani Umayya alikuwa alisimama kwa upande wa nani? Wa Muawiya. Hawa waliomuita Al-Husaini ni watu walikuwa katika jeshi la Ali bin Abi Talib, si masala ya Bani Umayya. Kwani Al-Husaini yeye Bani Umayya hawajui? Muawiya hamjui? Yazidi hamjui? Mbona hakuna Sham huko Bani Umayya? Yeye shakataa kumpa bai'a. Yeye shaka anaenda kwa watu anayejua kwamba wao pia wana msimamo kama wake yeye. Tunaelewana, si kwamba wao pia hawakubaliani na suala lile, ndio anaenda nao sasa wakaungane mkono, labda kuna njia nyingine ya kufanya wafanye, lakini yeye anaenda kwa watu akijua hao ni wenzangu. Si masala kwamba anaenda kwa Bani Umayya, hapana. Nataka hilo sasa tulishike, na hilo litatuthibitishia katika barua walizomwandikia, ambalo tumezungumza kwamba insha Allah leo sitasoma baadhi ya barua zilizoandikwa wakimuita Al-Hussein aende katika mji wa Al-Kufa. Barua ya kwanza inasema bismillahir rahmanir rahim lil-Husaini ibn Ali wa wasema alayhi assalam min Sulaiman ibn Surad wal Musayyib ibn Najaba wa Rifa'at ibn Shaddad al-Bajali wa Hubayb ibn Mudahir وشيعته المؤمنين والمسلمين من أهل الكوفة سلام عليك. Utangulizi wa barua. فإنا نحمد إليك الله الذي لا إله إلا هو أما بعد فإنه ليس علينا إمام فأقبل لعل الله أن يجمعنا بك على الحق والنعمان بن بشير في قصر الإمارة لسنا نجتمع معه في جمعة ولا نخرج معه إلى عيد ولو قد بلغنا أنك قد أقبلت إلينا أخرجناه حتى نلحقه بالشام إن شاء الله تعالى. Barua ya kwanza inasema hivyo. Maneno mazuri Kiarabu hicho kinaandikwa na anaandikiwa Hussein Mwarabu Quraishi. Maneno mazuri kabisa. Barua yasema lil Hussein ibn Ali, kwenda kwa Hussein ibn Ali alayhi salam, min Sulaiman ibn Surad, kutoka kwa bwana mmoja tu Sulaiman bin Surad Wakatajwa majina wale watu, Suleiman Al-Musayyab alitajwa, Rifaa alitajwa, Hubayb bin Mudahir ametajwa, wa shi'atihi almu'minin walmuslimin, wakatajwa na majina na shia wake, shia wale Husaini, wafuasi wake, waumini na Waislamu, min ahli al-Kufa, katika watu wa mji wa Kufa, salamun alayka, salamu salama iwe juu yako. Wametajwa majina watu kama wanne, ndio kama wanawakilisha wengine, sio? Na shia wako wa mji wa Al-Kufa, Waislamu, waumini, wakatoa salamu. Halafu wakasema fa inna nahmadullaha ilaika, hakika sisi tunamuhimidi Allah kwako wewe Al-Husayn, alladhi la ilaha illa hu, ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Amma ba'du, baada ya hayo tangulia, taeleza maana yake. Hakika hali ilivyo, sisi hatuna kiongozi. Angalia watu walikuwa waongo hao, kwa sababu hawamkubali nani? Yazid. Sisi hatuna kiongozi huko katika mji wetu, tupo tu. Njoo, huenda Allah akatukusanya kwako juu ya haki, yani wewe ndio utuongoze katika lile lilokuwa la sawa. Sisi huko hatuna kiongozi, huenda wewe njoo, ukija huenda wewe ukatuongoza kwa haki, ukatuongoza katika lile lilokuwa la sawa. Na Nu'man bin Bashir, kwa sababu Nu'man bin Bashir ni sahaba radhiallahu anhum, yeye alikuwa ndo gavana wa mji wa Al-Kufa wakati huo, na Basra yuko Ubaidullah ibn Ziyad, na Nu'man bin Bashir yupo ikulu huko, yeye wala hachanganyiki na watu katika watu wanaowaongoza, yeye amejifungia katika nyumba huko ya utawala. Sisi hatuswali pamoja na yeye Ijumaa, wala hatutoki kwenda kuswali naye Idi. Yani yeye yuko kivyake na sisi kivyetu. Kwa hiyo tunatamani kwamba angepatikana mtu akatuongoza. Barua hiyo, lau ikitufikia habari sisi kuwa wewe unakuja kwetu, tunamtoa Nu'mani tumpeleke huko Shamu kwa Yazidi, ili wewe uwepo hapa, yani wewe ndio gavana wetu, wewe yeye tutamtoa. Hiyo barua ya kwanza. Barua ya pili, barua hii walitumwa watu kuipeleka Abdurrahmani ibn kuna mmoja Abdurrahman al-Hamdani na mwingine Abdullah ibn Wa'il, Abdullah ibn Wal, watu wawili, Abdullah ibn Masma'in al-Hamdani na Abdullah ibn Wal. Ikatuma barua ya pili للحسين بن علي عليه السلام من شيعته من المؤمنين والمسلمين، kwenda kwa Al-Husayn bin Ali alayhi salam, kutoka kwa shia wake, wafuasi wake Waislamu na waumini. Amma ba'du fahayya halan, unamuhimiza wewe, basi njoo haraka, njoo haraka. Fa inna an-nasa yantadhirunak, hakika watu wanakusubiri wewe, wanakungoja wewe tu, wako tayari. La ra'ya lahum ghayruk, hawana rai nyingine isipokuwa wewe tu, hawakubali mtu mwingine kuwa kiongozi wao asiyekuwa wewe. Falajala alajala thumma alajala alajala wassalam. Andika hivyo kwa ushawishi kabisa, fanya haraka, fanya haraka, kisha fanya haraka bwana, fanya haraka, watu wanaumiza. Njoo haraka bwana, watu huku wakusubiri wewe. Barua hiyo ikamaliza, akatumwa kuipeleka Hani ibn Hani As-Sabi'i na Said bin Abdullah Al-Hanafi, watu wawili wengine wakatumwa kupeleka barua. Kwa hiyo barua mbili, watu wanne hao. Barua ya tatu, amma ba'du, barua fupi lakini maneno mazuri. Faqad ikhdarra al-janabu wa ayna'at ath-thimar fa idha shi'ta faqbil Ala jundin lak mujannadin wassalam. Maneno machache. Amma ba'du, baada ya hayo, hakika sehemu ya pambizo zimekuwa za kijani. Faqad ikhdara aljanabu, pambizo zote zimekuwa za kijani. Ukisema pambizo zimekuwa za kijani, mfahamu kijani kinaashiria nini? Kama limestawi vizuri, linasubiri mavuno. Watu wote wamekuwa wanakupenda wewe, wanakusubiri wewe. Wa ainaati thimaru, na matunda pia yamefanya nini? Yashaiva, matunda yameiva. Wa adna shajaru, sio? Na matawi pia yashakurubia. Liljani janahaya. Kwa hiyo ainaati thimaru, na matunda pia yameiva. Fa idha shita, ukitaka, faqbil ala jundin laka mujannadin, ukitaka wewe Al-Husaini njoo kwenye jeshi ambaye jeshi kubwa lenye nguvu lililokusanyika kwa ajili yako. Jundi ambaye ni mujannad, limekusanyika kwa sababu ya kukutetea wewe, njoo kwenye jeshi hilo. Kwa maana hata kama kupambana sisi tuko tayari. Ndio maneno, ndio maana yake maneno wanayosema wao. Barua hii iliandikwa na Shabath bin Rabi'i na Hajar bin Abjar na Yazid bin Harith ibn Ruwaim na Urwa bin Qaisi na Amr bin Hajjaji Az-Zabidi na Muhammad bin Taimi. Wakaandika barua hii yenye maneno mafupi kumpelekea Al-Hussein. Hizi ni barua tatu katika barua 6000 zilizothibitishwa na vitabu vya Mashia wenyewe kwamba zilitoka Iraki kwenda kwa Al-Hussein zikimuita aende katika mji wa Al-Kufa. Hizi barua tu mpaka kumfanya Hussein aende, kwa sababu Hussein alikuwa anaenda sehemu si kwamba haijui. Nataka muelewe hivyo. Hussein anakwenda mahali ashawahi kuishi. Zilipoambatana na barua za kumuita na majina ya watu anaowajua na walioleta barua pia, yeye anatoka akienda kwa watu, anajua kwamba watu wenzangu, achilia kwamba anawajua ameishi nao, wamemuita pia tena kwa maneno ya ushawishi. Kwa hiyo nataka nukta ya kufahamu kwamba ameitwa na watu wa mji wa Al-Kufa katika wafuasi wake kama walivyoandika wenyewe. Hilo tulishike. Kadhalika kuna maneno katika Ahlul Bait na wao wanathibitisha pia waliomuita ndugu yao ni akina nani. Mfano huyu Muslim bin Aqil alitumwa kule, sawa, akaangalie kwamba ni kweli watu walioandika ni sawa. Muslim bin Aqil, watu waliotumwa kuja kumkamata, ambao hawa waliokuja kumkamata Muslim bin Aqil ndio miongoni mwa watu walioandika barua kwenda kwa nani? Kwa Al-Hussein. Muslim alimwambia Muhammad bin al-Ash'ath. Muhammad bin al-Ash'ath ni mmoja katika waandishi wa barua za kumuita Al-Hussein. Wakati ashajeruhiwa, Muslim bin Aqil anamuuliza huyu nani, Muhammad bin al-Ash'ath, maana unaweza kumtuma mtu kutoka kwako mjumbe akampelekea habari Husaini? Ashapigwa, ashaona kwamba mazingira sasa yashaharibika, yeye ataka amnusuru ibn ammi yake asije na yeye akafanya nini, akaja kuuawa. Anamuuliza, tastati'u an tab'atha min 'indika rajulan ala lisani an yablugha Husainan, je, unaweza wewe kumtuma mtu kutoka kwako, yani mjumbe wangu mimi nimwambie maneno akamfikishie Husaini, inawezekana hilo?
Fa inni la arahu illa qad kharaja ilaykum muqbila, kwa sababu mimi sioni isipokuwa Hussein ashaondoka kwa barua niliyompelekea aje, itakuwa ameshatoka kule Maka na wafuata huku anakuja, au huwa kharijun ghadan, au ataondoka kesho. Kama hajaondoka basi kesho ataondoka. Wa ahlu baitihi, na watu wa nyumbani kwake atakuja nao huku. Sasa kuna habari nataka nimpelekee, kwa sababu najua kwa taarifa nilizompelekea mwanzo itakuwa yuko njiani ameshatu, au ataondoka karibuni, kama kesho anaweza kuondoka. Huyo mtu huyo kamwambie hivi, inna ibn Aqil, hakika ibn Aqil, mtoto wa Aqil, yani Muslim bin Aqil, ba'athani ilaika, amenituma kwako. Yani yeye anampa maagizo mtu akamwambie mtu mwingine huko, mjumbe mtume aenda kwa Hussein, amwambie Muslim bin Aqil amenituma nije kwako, wa huwa asirun fi aidi alqaum, na yeye hivi sasa ni mateka katika mikono ya wale jamaa walokuita, washamtia nguvuni huko wale walokuita wale. La yara annahu yumsi hatta yuqtal, na yeye Muslim bin Aqili ana hakika kwamba haitofika jioni atakuwa shauawa. Yani ndio mtu amwambie Hussein maneno kama hayo atakiwa. Bala mimi amenituma Muslim bin Aqil, yeye hivi sasa ni mateka, amekamatwa na wale watu waliokuandikia barua, na anavyoona Muslim bin Aqil mpaka ikiingia jioni atakuwa shauawa. Akamwambia nani habari hizo? Na Hussein. Wa huwa yaqul, na yeye Ibn Aqili anasema irji, rudi, sawa, fidaka abi wa ummi bi ahli baitik. Na yeye anasema rudi Husaini, nimtoe fidia mi baba yangu na mama yangu kwa ajili yako, sawa, na kuomba rudi, yani rudi na ahlul bait, nimtoe fidia mimi kwa ajili ya kuokoka wewe, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu uokoke wewe, uokoke na ahlul bait. Rudini, msije, acheni hata kama mimi nitauawa, lakini nyinyi rudini. Wala yaghurruka ahlul Kufa, wasikuhadae wewe watu wa mji wa Al-Kufa. Umeelewana? Si wa kweli. Fa innahum ashabu abika alladhi kana yatamanna firaqahum bilmaut. Sikiza maneno hayo. Hawa watu wa mji wa Al-Kufa hawa ndio wale wafuasi wa baba yako wale alipokuwa mtawala baba yako, watu ambao kana alikuwa baba yako yatamanna, anatamani firaqahum, kutengana nao, bilmauti, kwa kufa. Yani Ali bin Abi Talib alifika mahali akatamani kufa, waache wale watu wa mji wa Al-Kufa namna walivyokuwa na vitimbi. Na maneno hayo pia katika vitabu vya Mashia yapo. Alitamani kubadilishana na Muawiya askari mmoja kwa 10. Yani yeye Ali bin Abi Talib atoe watu wa mji Kufa, mji wa Al-Kufa watu 10, Muawiya ampe mtu mmoja, kwa sababu anasema Muawiya ndiyo amemwasi Allah, lakini wale wanajeshi wake wanamtii. Mimi huku namtii Allah, hawa wanajeshi wangu au wafuasi wangu hawanitii. Kwa hiyo watu wa mji wa Al-Kufa hawana kawaida ya kutii viongozi wao. Yapo katika vitabu vya Mashia maneno hayo. Na Muslim bin Aqil pia hapa anawaambia maneno haya. Hawa ni watu ambao baba yako alitamani kutengana nao kwa kufa, kwa mauti, au alqatl, au kuuawa, ili mradi aachane nao tu watu hawa, namna walivyokuwa wanakhiana, hawana amani. Inna ahla al-Kufa qad kadhabuk, watu wa Kufa wamekudanganya Husaini. Walaysa limakdhubin ra'yun, na muongo hana rai, anakuwa muongo tu hivyo hivyo, yani hana rai nyingine. Kwa hiyo ule uongo wao uko vile vile, yale yote walioandika yale bure. Mwenye kudanganya hana rai bwana, yani kwa maana hana amana, kwa sababu ni tabia yake hiyo alivyo. Maneno haya ameyataja pia Al-Mufid mwenye kitabu Al-Irshad, ambaye ni mwanachuoni wa Kishia, mchuoni mkubwa tu wa Kishia, Sheikh Al-Mufid. Haya ndio yasoma ya Muslim bin Aqil. Haya maneno yanatupa sura ya watu wa mji wa nini, wa Al-Kufa walivyo.
Na pia yanatuangazia barabara kwamba kumbe ndio maana Husaini ameenda kuuawa, wale watu si waaminifu. Haya yote wakati wanayafanya haya, sawa, Yazidi yuko Sham, yanayopitikia yote haya ana habari nayo. Yazidi alimweka mtawala, gavana alimweka Ubaidullah ibn Ziyad, akamtoa Nu'man ibn Bashir. Haya yanayofanyika haya wanaofanya watu haya, Yazidi hana habari nayo na hawana ushahidi kwamba haya wanaofanya Muslim bin Aqil kwamba Yazidi ndio aliyoamrisha. Ubaidullah ibn Ziyad analawama kwa sababu alikuwa gavana yeye, maana yanayotokea yote ni mipango yake. Lakini haina maana kwamba kila kosa litalofanywa na gavana, waziri fulani, mbunge fulani, seneta, ndo kosa hilo kwamba ameambiwa na rais. Sio maana yake hiyo. Na ndio maana mara nyingine pia wanachukuliwa hatua wao ya kuuawa pia, kwa sababu wamefanya nini? Wamekwenda kinyume na maagizo. Haya ni masuala mengine yatakuja huko mbele, lakini hayo ni maneno ya Muslim bin Aqil, anataka mjumbe atumwe akamfikishia Al-Hussein asije tena, arudi. Watu wa mji wa Al-Kufa ni warongo. Maneno aliyosema Al-Hussein kuwaambia watu wa mji wa Al-Kufa walipokuwa wamemjeruhi, sasa yupo katika mapambano, akanyanyua mikono akaomba dua akasema, Allahumma, ewe Allah, immatta'tahum ila hinin, ikiwa hawa utawapa muda wa kuishi mpaka kipindi fulani, fafarriquhum firaqa, basi wafarikishe wawe makundi makundi, waj'alhum tara'iqa qidada, na uwajalie na njia tofauti tofauti misimamo yao, wala turdi alwulata minhum abada, na wala usiwape mtawala ambao wataridhika naye milele. Dua ameombea nani hiyo? Mwaionaje Iraq ilivyo? Naam, anawaambia wawe makundi makundi, sawa, wala usimridhishe mtawala kwao hawa, wala wao kuridhika na mtawala huyo. Yani usiwape mtawala ambao anaridhika na watu hawa, wala wao pia kuridhika na mtawala huyo. Fa innahum da'auna liyansuruna, watu wa mji wa Al-Kufa, kwa sababu wao wametuita sisi ili watunusuru, watutetee. Thumma adau alaina faqataluna. Maneno haya ameyazungumza Al-Hussein. Hakuna masala Bani Umayya, wala msigeuze maneno mkataka chui mumvalishe ngozi ya kondoo na fisi mkamvisha ngozi ya mbuzi. Msifanye hivyo. Fisi abaki vile vile kuwa fisi na chui ajulikane kuwa ni chui. Waliomuita Al-Hussein ni watu wa mji wa Al-Kufa, anawajua kwa majina na kwa kuwaona, manake aliishi nao. Na ndio maana katika maneno aliyosema alipozingirwa pia aliwaambia, kwani wewe si umeniandikia barua? Wewe si fulani? Yeye anawajua watu, wewe si mtu fulani, si umeandika barua wewe? Lakini mwishoni dua aliyoomba Al-Husaini ni hii. Sasa sijui watu wa mji wa Kufa wanaishije, manake kwa maneno haya ya Ahlul Bait, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake humu mwetu tu mtu anaweza kujiita Ahlul Bait wala hana ibada, yuko tu mtu ovyo ovyo, lakini aogopa kweli kweli kwa dua. Sasa je, Al-Husaini dua yake, manake Ahlul Bait kweli kweli, dua yake waona kwamba ikoje? Na dhulma, amefanywa dhulma kweli. Akanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema fa innahum, kwa sababu hawa watu wa mji wa Al-Kufa, da'auna liyansuruna, wametuita sisi ili watutetee na kutunusuru. Thumma adau alaina, kisha wametufanyia uadui, faqataluna, wakatuua. Kwa hiyo Allah, hawa usiwape mtawala atakayeridhika na watu hawa. Kila mtawala atakayekaa basi awe muovu kwao, yani wasipate mtawala wanemridhia wao katika maisha yao. Manake mtawala anayeweza nchi ile awe ni mtu ukisema umekwisha, ndo nchi ile wanavyokaa. Alikaa Saddamu pale, Miaka 30 hakuna masuala Husainia, hakuna maombolezo, hakuna chochote. Kimya. Ndio wataka watu kama hao. Umeelewana sasa? Wataka watu wakae watu kama hao. Lakini yampita mambo mengi sana katika ile nchi, pamoja na khairi, maswahaba wamekaa, madarisi kubwa kubwa zilikuwa ziko pale, madarisi ya kina Ibn Abbasi na wengine katika maswahaba, lakini maskini imeharibiwa nchi, lakini na hawa watu. Haya, sasa baada ya kutaja hizo barua na maneno dua aliyoomba Al-Hussein, aliyesababisha sasa kifo cha huyu bwana ni nani? Yaani mfano kama hivi mtu wewe umemuita kutoka Mombasa huko, kutoka sehemu nyingine, njoo huku bwana Lamu, sisi bwana kadha kadha, akaja hapa. Alafu nyinyi ndio mkamkamata mkampeleka kwa yule ni huyu hapa mtu wako. Nyinyi mngekufa kwa ajili ya kumtetea, mungemalizwa nyinyi yote, alafu ndo akafanya nini? Akaua yeye. Mbona nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza? Alafu baadaye baada ya kuwashauawa yule, nyinyi mwanza kutoka kijiji ndio ule andika barua, nyinyi ndio mliompeleka kwa yule kiongozi, afu wajipiga. Kweli mtakuwa mna akili sawa sawa? Alafu baadaye waambia kwamba watu fulani, kuna mtu kiongozi yuko Kisumu huko, anasema yule ndo aliyemuua. Yaani mtu akipata majanga kama hivi mikononi mwenu nyinyi, mtu mliyemuita nyinyi, wa kwanza kulaumiwa anakuwa nani? Inakuwa nyinyi. Waarabu walikuwa wana kawaida hiyo, mtu akimchukulia dhamana labda umuue yeye, na walikuwa na utaratibu, mtu akichukulia dhamana na mtu fulani hafanyi kitu sababu yuko chini ya mtu fulani. Lakini watu wa mji huu ni watu wa rongo, watu wa khiana. Haya, Al-Husaini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu bora waliokuwa katika wakati huo katika ardhi hii, yupo ana watu wamefuatana nao kama watu 50 hivi au na katika ndugu zake, watoto wake, watoto wa kaka yake, wote wale katika Ahlul Bait. Haya, watu hawa watakuwa na kheri gani? Wameua Ahlul Bait zaidi ya wangapi? Hata angelikuwa Husaini mmoja tu amekufa katika mji wao, tena mikononi mwao kwa kumuita, watapata wapi kheri? Wataipata wapi kheri? Haya, Qur'ani hii hawaamini, masahaba wote wamekufuru, mjukuu wa Mtume mmemuua, mmebakisha nini kwenye dini? Kilichobaki kwenye dini nini? Lakini angalia Ahlus Sunna walivyo katika kuitukuza Qur'ani, katika kuwatukuza masahaba, katika kuwatukuza Ahlul Bait. Na ushahidi kwamba vipo vitabu vingi tu vya kuonyesha kwamba namna wakivoozeshana na nyumba ya Ali bin Abi Talib, majina yaliyoitwa akina Aisha wamo katika nyumba ya Ali bin Abi Talib, akina Abubakari wamo, akina Umar wamo, katika watoto walioitwa majina. Kama kuna sura ya chuki na upinzani, basi katika jambo dogo basi ungeacha hilo la kumuita jina mwanao, lakini si khiari yako. Kwani kuita jina mtu, kuna mtu aliyeshikwa koo kwamba muite Omar usivyo ninakuua. Yaani Omar mwenyewe alikuwa anapita majumba ya watu aitwe jina, watoto waitwe jina lake. Si umezaa mwenyewe na mkeo, mwachagua jina wenyewe, ukamuita Omar, kuna kesi gani? Kwa nini nyumba ya Ali bin Abi Talib yuko mtu Omar katika watoto wake, yuko Abu Bakar na Hassan pia akaanza mtoto kumuita Abu Bakar, kadhalika Al-Hussein, wote. Kwa nini? Hawa watu ni watu warongo na ni watu wa khiana. Haya, katika watu hawa wa mji wa Al-Kufa, yupi aliyetoka Madina kuja kumuua Al-Hussein? Na yupi aliyetoka Maka kuja kumuua Al-Hussein? Hakuna. Hakuna hata mmoja aliyetoka kuja kumuua Al-Hussein. Kuna maneno si kama nitakumbuka, yule mshia mmoja alikuwa anaelezea kwamba waliomuua Al-Hussein hakuna mtu ametoka Shamu wala mtu ametoka India wala wote wale ni watu wa pale. Kama nitaona maneno niyasome, wanaandika wenyewe. Sasa wasitake kusingizia watu jambo ambalo wao wamelifanya na watuhumiwa namba moja ni wao. Naam. Maneno ya Kadhim al-Ihsai, mmoja katika wanachuoni wa Kishia, akielezea suala la watu waliomuua Al-Hussein. Kadhim al-Ihsai mwenye kitabu chake Ashura anasema, innal jaysha alladhi kharaja liharbi al-Imam al-Hussein radhiyallahu anhu Jeshi lililotoka kupigana kupambana na Imam Hussein 30,000 ni watu 30,000. Mnaenda kuua nini watu 30,000 nyote? Kwa hiyo mkimwambia kijani, kuna kijani, kuna kumbe kijani chenyewe ndio hicho. Watu 30,000 wote wataka kumuua kuwa watu 50. Watu elfu ngapi? 30. Mshia anasema hivyo. Anasema kulluhum min ahli al-Kufa, wote ni watu wa mji wa al-Kufa. Wote ni watu wa kutoka wapi? Mji wa al-Kufa. Laisa fihim shamiyun, hakuna mtu ametoka Sham. Sham ndo kwa Yazid. Wala hijaziyun, wala hakuna mtu wa Hijazi pale kwamba kutoka Makka huko. Wala hindiyun, wala kutoka India. Wala pakistaniyun, wala kutoka Pakistani. Wala sudaniyun, hakuwepo mtu kutoka Sudani. Wala misriyun, wala ifriqiyun. Alhamdulillah, babu zetu hawakuwepo. Wala kutoka Afrika hamna mtu, hakuna mtu. Bal kulluhum min ahli al-Kufa qad tajamma'u min qaba'il shatta, watu wote kutoka mji wa Al-Kufa wamekusanyika kutoka makabila tofauti tofauti wakaenda kumuua Al-Hussein. Hey, mwatokaje hapo? Sasa sema kwamba kwa hiyo wale watu wote itakuwa Mashia. Nyinyi mnasema Mashia ni wachache tu. Kwa hiyo wote watu wa mji mzima ule wote wale ni Shia tu. Sisi tuseme watu wote. Tunasema walomuita ni nyinyi. Sasa kama ameuawa mkamtazama nyinyi, sababu ya kifo chake ni nyinyi. Mlimtolea nini Maka? Na yeye alikuwa ametulia. Mkituma watu wakamuite, kwa nini na hamwezi kumnusuru? Na nyinyi mshajua mko wachache katika mji wa Al-Kufa, hata akija hamwezi kufanya nini? Kwamba si mmeandika kwamba ni jeshi ambalo ni jundun mujannad, maana yake ni. Kwa hiyo haya maneno ya Kadhim al-Hisai ni maneno mazuri haya ya kuwasomea wa mabwana. Kwa hiyo katika tukio hili hakuwepo mtu wote kutoka Madina wala kutoka sehemu yote, ukiachilia wale wa mtu wa mji wa Al-Kufa ambao wao walikusanyika kwa ajili ya kulifanya tukio hili. Sasa wanatakiwa na wao pia katika maombolezo yao walitaje hili kwamba waliomuua Al-Hussein ni watu wa mji wa nini? Wa Al-Kufa. Hili walitaje, wasingizie watu. Sawa. Ubaidullah ibn Ziyadi alikuwa ni gavana pale Kufa, aliletwa pale kutoka Basra. Alipotoka Basra hakuja na jeshi pale, alikuja yeye tu. Watu aliowatumia kuwageuza fikra zao ni wale watu wa nini? Wa mji wa Al-Kufa, baada ya kuwa wamemuita Al-Hussein, baada ya kuwa wamemuita Al-Hussein, baadaye wakafanya nini? Wakamuua. Sasa kwa nini walikubali? Kwa sababu huyu gavana alipokuja pale hakuja na jeshi, amekuja yeye tu na familia yake, hawazidi watu 30. Haya, hilo jeshi la watu 30,000 limetoka wapi? Ndio maana vitabu vya historia inaonyesha kwamba pia watu wengi katika wale walioshiriki ni watu walikuwa katika jeshi la baba yake, wapo. Kwa maana ni watu wa mji ule ule, wale wenyewe ndio waliofanya jambo hilo, na hapo hawawezi kutoka Ar-Rafidha. Jana nilisema kwamba tukio hili halina maana ya kwamba watu wanalilia Ahlul-Bait, wana malengo mengine. Hii ni nembo tu, lakini hasa wao wana makusudio mengine katika hili. Sababu ya kuanzishwa kwake, na tutaandika insha Allah sababu ya kuanzishwa kwake ilianza vipi na biidhnillah, na maneno yanayosemwa na wanawachuoni wao kwa nini wameliweka jambo hili. Nitasoma maneno ya Al-Khomeini, maneno anayoyasema kuhusu masala ya maombolezo, kwa nini yamewekwa haya maombolezo. Naam, kuna kauli mbili na wenyewe pia huita Imamu ya Khomeini katika kitabu chake Nahdhatu Ashura ukurasa wa 8 anasema innal bukaa ala shahidi, Hakika kumlilia shahidi Hussein, yani kuomboleza kwa ajili ya shahidi al-Hussein, jambo hili yuaddu ibqa'an ala ittiqadi ath-thawrati wa ta'ajjujiha. Jambo hili linazingatiwa ni lenye kuchochea yale mapinduzi ya Irani, kuyabakisha mapinduzi na kuyachochea. Sema sala al-Baiti tena sasa, unaelewana kwamba hili tukio hili kulikuza na watu huzingatiwa kwamba ni kubakisha yale mapinduzi yale ya Irani yale, kuyabakisha na kuyachochea pia. Yani kama vile wanataka kupandikiza kitu kwenye nyoyo za watu za kuipenda ile serikali iliyofanya yale mapinduzi. Sababu asili nchi ya Irani ni nchi ya Kishafi, madhehebu ya Kishafi. Lakini miji yote mikubwa ile hauwezi kujenga msikiti leo wa kuswali Ijumaa watu wa Masunni hawana. Yani Teherani, Mashhadi, Tibrizi na miji mingine hauwezi kupata msikiti huo. Hivi sasa tunavyozungumza hakuna kitu hicho. Sasa ndio washangaa huku watu ukisikia kwamba unajua sisi adui yetu Yahudi, lakini kuna fikra za Muamerika zimekuja zimeonyesha kwamba Shia adui yake Msuni. Ah, haya sawa, we ndugu yangu usitotaka nijenge msikiti nini? Ni swali kisuni. Kumbe hata humu mkitawala humu tutakuwa hatufiki sisi. Na sio tafsiri yake sasa. Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo huu udugu kwamba tuko pamoja, hatuna neno, tuangalie uchumi. Uchumi na wakati wewe wanivizia ufike mahali nisiwe na msikiti. Ndio tukasema si itikadi kwanza kabla ya kula. Hatukubali hivyo. Na huo umoja wa urongo, insha Allah nitakuja kufanya mihadhara kama siku 10 au wiki 2, nionyeshe kwamba msimamo wa Mashia dhidi ya Masufi, na nisome kauli zao namna wanavyozungumza Masufi wanawazungumzaji kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho, maimamu wote 12, kwa Masufi watu wa motoni, Masufi kadha wanavyosema wao. Alafu watafuta kitabu cha Wahabi yoyote wanaosema Wahabi kina maneno kama hayo. Lakini sisi hatuna neno kwa sababu sisi tunahudhuria katika shughuli zenu, lakini wale tatizo si kuhudhuria kwenye shughuli. Mbona kwenye jeneza mahudhuria kisi mamwombea lana katika takbira ya tatu? Kwani tatizo ni kuhudhuria? Mbona muingii kuswali misikitini hapo? Malaki mimi leo mtasema hivi, lakini hao msikiti wa watu wa maulidi naingia nikiswali. Shia gani naingia akiswali? Hawezi, kwa sababu haifanani swala yake na swala yenu. Sasa kama ni ushahidi, mimi ushahidi wangu kwamba swala yangu mimi kama yao masufi. Ah, swala ya Shia inafanana nani? Adhana yangu mimi na adhana ya watu wa maulidi. Maana kama hoja kwamba watu wa maulidi kila mtu wake, sisi pia wetu. Na adhana yao mji mzima huu wakiadhini watu wote watafanana. Ngoja waadhini wao ni shughuli. Haya, hiyo peke yake sio tofauti. Adhana tutofautiana, kwenye kukimu tumetofautiana, swala tumetofautiana. Pia hamuoni kwamba ni tofauti? Isipokuwa sasa mtu akihudhuria kwenye maulidi pale, kwani mashia wana maulidi? Mashia wana maulidi yako wapi? Hawana. Wale matwari hawana pia. Shia pigi twari. Ni mliona Shia piga twari? Akipiga basi kwa sababu ya mji huo watu wapenda matwari, akiacha atawakosa watu, lakini hawana. Nionyesheni kwengine kwamba wana matwari. Sinazungumza haki kweli? Asini nyinyi nikanusheni. Niambieni hapa, muliona wapi katika maraki zao kuna dufu za pigwa? Ukiona wameruhusiwa, wamepeleka habari kwamba huku kama hatupigi hizi watu hatutuelewa, pigeni. Wameruhusiwa kwa takia tu, lakini sijui lakini kama zapigwa. Mimi nazungumzia ule walisio, sijui kama zapigwa hapa vipi. Si kazi yao hiyo.
Hapo wafanya kwa sababu ya kuwavuta watu. Naonekana kwamba watu wa mji huu basi wapenda sana matwali, itakuwa ni hivyo. Lakini hawana jambo hilo. Kama lingekuwepo si lingepigwa huko Karbala. Maana ndo kwenyewe, kwani huku si kwa masala ya kula tu, mara nyingine kama huleti wala upati watu. Huko watu wenyewe wazaliwa hivyo wapo. Anaeleza na mwenye kitabu Lillahi thumma litarikh, anasema baba yangu alimkaribisha mtu wa mji wa Kufa. Baba yangu siku moja yuko msikitini ameswali, akamwona mtu akaona ni mtu mgeni mle msikitini. Akamsogelea baada ya swala kwamba wewe ni mgeni. Akasema mimi kweli katika mji huu mgeni, sina ndugu, basi twende nyumbani. Akamchukua akaja naye nyumbani. Anasema wakati wanapata asha pale, akagundua kwamba huyu ni Sunni, yule baba yake akagundua hivyo. Lakini sasa alishamkaribisha pale. Akalala pale. Asubuhi anasema alipoondoka, vile vyombo alivyokula yule mgeni vimeoshwa mara 7 na godoro alilolalia limetiwa moto. Yule mwenye kitabu Lillahi thumma litarikh za baba yake alifanya hivyo. Hamjanielewa? Asa mtashangaa sana kwa sababu bado wakati wenu nyinyi haujafika. Mpaka ifika zamu yenu watu wakawa na nguvu ndio mtayaona haya tunazungumza. Lakini sasa hivi tunazungumza mnaona kama jambo la maskhara, lakini haya ndio yanayowakuta ndugu zetu katika nchi ya Iraki, na haya ndio yanayokuta ndugu zetu katika nchi ya Syria mikononi mwa Bashar al-Assad. Amekaa katika utawala zaidi ya miaka 50, hawaswali tarawih, hakuna tarawih inayoswaliwa. Wameswali tarawih Ramadhani ya mwaka jana baada ya kuondolewa Bashar al-Assad madarakani. Ile al-Jami al-Umawi imeswali tarawih mwaka huu Ramadhani iliyopita. Udugu uko wapi? Kwa sababu sisi tunataka tuswali tarawih tu, hatuna neno. Kwa nini wazuiliwe na ni ndugu? Haya, hapo Muamerika ameingiaje? Na kuonyesha kwamba hii ni asli na ndio itikadi inayosajiliwa kwenye nini? Kwenye vitabu vyao. Sisi tuzungumze vitabu vya Kiswahili kwamba mtu ameandika amekupa hiki soma, hauoni tofauti. Watu hujulikana kwa kurejea vitabu vyao vikubwa vya maulama wao walioandika, ndio wakajulikana watu. Hata si kutajia vitabu vyetu, tutataja kitabu fulani, kitabu fulani, na nyie vile vyenu vile vya kutegemewa vile vitajeni, alafu tukaangalie kuna maneno gani. Hauwezi kupata kitabu kwamba Sunni ni Muislamu, huwezi kupata hata siku moja kitu ikupata. Kwa hiyo Al-Khomeini anazungumza asli ya kuwekwa maandamano haya ya Al-Husaini. Suala si suala la Ahlul Bait, ni kubakisha yale mapinduzi yaliyofanywa na Shia katika nchi ya Irani. Asli ni nchi ya Kishafi, madhehebu ya Kishafi. Na yeye Khomeini hajafanya yeye. Khomeini kuja kufanya mapinduzi ametokea Ufaransa. Ndio ndege iliyombeba kuja pale kufanya mambo yale. Lakini pia kuna mikataba na nchi nyingine, maana Waportugizi pia na wao wana mikataba yao na wengine pia, sio peke yao. Wakati huo jeshi la Kiislamu liko Australia linapambana. Sehemu kubwa jeshi lipo huko, wao wakavamia pale. Nchi imepinduliwa, si mapinduzi ya Kiislamu, ni kupindua ule Uislamu na kusimika Ushia, ndio kilichofanyika. Lakini asili ni nchi ipo katika madhehebu ya Kishafi, ndio asili yake. Hili likataeni kihistoria, kanusheni hili kwamba si kweli. Wametawala lini? Shia wameanza kuingia lini? Na ndio maana katika harakati alizofanya Al-Khomeini, katika vitu ambavyo amejitahidi ni kuueneza sasa Ushia Afrika. Kabla ya hapo humu watu hawakuwa wala Ushia wa Afrika, Ushia ni wa Wahindi. Hata kama mtu anafanya kazi kwa Muhindi, dereva mfano, au anafanya kazi dukani, wallahi hawi Shia. Mpaka alipokuja kutoa ruhusa Khomeini kwamba Waafrika na wao wanafaa sasa kulinganiwa kuingia katika Ushia, ndio ikaanza harakati, kwa masheikh waandikiwa barua, wanaitwa ndio kutembea, wanafanyiwa kadha. Ndio walipoingia ndugu jamaa zetu huku na wazee wetu waliingia hivyo. Na watu wanakuja katika miji humo wanatembea, inawezekana kasida mbili tatu tu, kwa sababu kuna kasida mpaka leo za imbo akizi kuna mashia. Wanaweza kutoa baadhi ya pesa, hawana sehemu ya kujenga msikiti wala hawana sehemu ya kujenga banda. Sasa kama watu sema kwamba hii Wahabi kuja juzi, hii rakaa 11, vilivyokuja juzi ni vingi tu. Labda nyinyi mnasahau, lakini vingi. Na miji hii Miji hii ilikuwa vijana wadogo wakionekana wanakunywa maji tarehe 10 ya Ashura wanachapa bakora na mashehe wao katika hizi madarisi zipo mpaka leo hapa hapa. Naam. Mbona mmesahau sasa? Mbona sasa hivi hamwachana? Inawezekana wewe mwenyewe ukiochapa na wewe umo waende. Wanafanya nini? Na wale wakiwachapa kwa nini? Na wale wakiwachapa wale wengine pia wakaingia. Wale wachapaji ndio wao pia. Wakawa wao wasitaki kuchapwa sasa. Ndio mtaona mchezo huu, suala si la dini wala suala si Ahlul Bait, watu wana makusudi mengine. Haya, Khomeini maneno ameyazungumza haya katika kitabu chake Nahdhatu Ashura, nimeyasoma kauli ya kwanza, lakini pia ana kauli nyingine katika hili. Anasema Al-Khomeini, fabidhikri masaibihim, fabidhikri masaibihim, kwa sababu ya kukumbuka misiba yao. Kwa sababu sasa wameweka tarehe nyingi wao, alipokufa Fatima pia utakuta mwezi wa Safar wana hili mwezi wa, kwa kukumbuka misiba yao, kuweka kumbukumbu za misiba ya Ahlul Bait. Baqiya hadha ad-dinu hayya, ndiyo dini hii ya Ushia imebaki kuwa hai fil umma, katika umma huu. Kwa maana yakiondolewa mambo haya, hii dini itakufa. Yani hakuna matukio ya kula wala watu kugaia, watu tuli wamekaa tu, hautaenea na watu hawataujua. Lakini haya matukio haya ya kumbukumbu haya, mara pamekuwa hivi, mara tutokea tukio hili, mara tumefanya hivi, mara watu wamekula, mara tumefanya hivi, haya ndio yanafanya Ushia ubaki kuwa hai na kunawiri kwenye jamii. Haya, pana kutetea Ahlul Bait hapo. Sasa kwa sababu ya kukumbuka misiba yao ndio hii dini ya Shia inaifanya iwe hai. Kwa sababu leo utamwendea ndugu yako umwambie bana, jambo hili alifaa, sema ndiyo kweli alifai, lakini mimi pale nilichofuata pale ni kula tu, mimi najua kwamba si. Unaona tatizo hili? Kwa hiyo na yeye pia amefanya nini? Ameunga mkono. Hili suala asili lilianza kuwa ni suala la kisiasa, masala ya maombolezo ya Al-Hussein. Baadaye wameageuza, wamefanya kama jambo la nini? La kidini. Na pia asili ya tukio lenyewe pia ni jambo la kisiasa, kilichomtoa Al-Hussein kutoka Maka kwenda mji wa Al-Kufa kama tulivyoona. Lakini sisi tumeweka maswali kwamba je, watu wote waliouawa kwa dhulma wanafanyiwa maandamano siku ya tarehe ya kuuawa kwao? Je, hakuna watu waliuawa kabla Al-Hussein ni watu bora kuliko yeye? Akiwemo baba yake pia ameuawa huko huko Iraq. Umar ibn Khattab ameuawa, Uthmani ameuawa, manabii wapo pia wameuawa. Na sisi tumesoma jana maneno ya Al-Husaini kwamba baba yangu ni bora kuliko mimi, kaka yangu Al-Hasan ni bora kuliko mimi. Mbona baba yake hamuweki maandamano kama hayo siku ya aliuliwa Ali bin Abi Talib? Basi iwe mtoto, kwa nini? Mbona makusudi mengine? Lakini kama sio, basi akanusheni tunayozungumza sisi na nukuu tumetaja katika vitabu vyenu. Maombolezo yameharamishwa na maimamu wenu, haifai. Haifai kuvaa nguo nyeusi, maimamu wenu wanasema hivyo. Haifai mtu kujipiga mwili wake, na maimamu wenu wanasema hivyo. Nukuu katika vitabu vyenu. Kwa nini mwakwenda kinyume? Hiyo ni dini? Mnakusudia kupata thawabu au mnakusudia kuiathiri jamii? Na kweli tukio hili mlolizungumza, kwani aliyehusika kwenye kuuawa Hussein ni nani? Sio wahenga wenu? Na Kadhimul Ihsai kwenye kitabu chake Ashura anazungumza wazi kwamba jeshi ambalo lilimuua Al-Husaini, sawa, ni watu wa mji wa Al-Kufa, laisa fihim shamiyun, hakuna mtu kutoka Shamu wala Hijaziyun wala Hindiyun wala Pakistaniyun wala Ifriqiyun wala Sudaniyun, hakuna kutoka kote, kutoka Afrika wala Sudani, wale wale watu wa mji wa Al-Kufa ambao wengine walikuwa katika jeshi la baba yake wakati yuko mtawala, na Al-Husaini anawajua.
Kwa uso, kwa sura zao wanawajua na majina. Kwa hiyo muhusika wa kwanza kabisa ni watu wa mji wa Al-Kufa, Shia wake waliomuita kwa ajili ya kumnusuru, baadaye wakamfanyia dhulma. Na wengine watahusika, hawa kina Ubaidullah ibn Ziyad watahusika insha Allah taala. Kipata wasaa wakati mwingine tutakuja kueleza, lakini kuna haja tutakuja kutaja historia yalianza vipi haya maandamano, wakati gani na malengo, na yataka tuyaeleze wakati mwingine pia insha Allah. Allah yule anayetaka kuelewa kupitia mazungumzo haya ataelewa, sababu watu sio wetu sisi, sisi tunafikisha ujumbe tu. Naelewana? Si kwamba lazima niwe na kilo ya mchele nikwenda na nusu nyama nikileta hapa, nimefikisha dawa kwa lile ambalo ninaona ile sawa la kuwaambia ndugu zangu. Na maneno haya ninayazungumza miaka mingi, mwaka wa 15 mimi tangu nakuja naye nazungumza maneno haya hivi hivi, nazungumza na kusimamisha hoja katika mambo haya. Allah Taala bila shaka patakuwa pana mabadiliko, hata tukipata mtu mmoja tu akawa ameelewa, basi pia tumefanikiwa biidhnillah. Lakini tufike pahala tusione kwamba ni mazungumzo ya kawaida. Haya ni mazungumzo ya kuhami dini. Leo jambo mnaweza mkalipuuza likaingia nyumbani kwako, mwanao akawa na tuhuma dhidi ya Abubakar au dhidi ya Umar au dhidi ya msahafu tulionao, yeye akaona kwamba si sawa. Mjukuu wako anaweza kukulia hivyo, akaona hawezi kumuita mwanawe jina Abubakar kwa sababu ni mtu muovu. Hiko ni kitu kibaya kabisa mtu katika maisha yake amewahi kuishi hivyo. Yaani mtu ambaye alikuwa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an inasema kwamba idh qala li sahibi, sahiba wake ameitwa hivyo kwenye Qur'an. Wewe wasema ndio mtu muovu, alikuwa na sanamu shingoni, anasujudia sanamu, akiswali alikuwa msujudia Allah, na wewe pia wakubali. Alafu muona kitu cha kawaida. Na wengine wasema lakini sasa watu hawasemi hivyo, hawatosema, kwa sababu wakisema wewe hukubali. Kuna namna ya kuzungumza na watu na kuna mambo ya kuwaambia watu fulani. Sio kila linalosemwa hapo utalisema sehemu nyingine. Hapa hatosema, kwa wengine asema. Lakini wewe Muislamu ndio unatakiwa sasa kulinda itikadi yako na dini yako. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi. Dini ndio rasilimali yako, ikamate. Utakuwa una pesa, una njaa, una nyumba ya kulala, lakini una dini, basi umekuwa na kitu muhimu sana katika ulimwengu huu kuliko vitu vyote hivyo Allah akakuruzuku. Kwani akina Firauni walikuwa na vitu vingapi? Wamitawala, wana kila kitu, Allah amemnyima dini. Kwa hiyo hiyo ndio rasilimali yetu sisi. Tukiipoteza dini, ukakubali kwamba itikadi yako inaweza kuchezewa, anaweza kuja mtu akazungumza maneno ya ovyo ovyo tu hivi, wewe ukakubali, basi hata kama upewe dunia nzima iwe unaitawala wewe, hauna faida ya kuishi. Lakini tuhifadhi dini sisi, vizazi vyetu, tuwasomeshe watoto wetu wahami huu Uislamu, Uislamu ambao masahaba walikuwa wako Maka, wakaenda Madina, wakahama katika miji yao. Kuna watu wamefia Iraki, kuna watu wamekwenda mpaka Sham, na wengine walikuja mpaka Afrika kwa sababu ya kueneza Uislamu. Uislamu huo ndio unaotakiwa watu kuuhami, na wao pia tubaki nao na tuwaenezee watu wengine. Lakini ikiwa tukifuta kwamba Uislamu wote ule sio sawa, wote ule hauko sawa, alafu sawa unao wewe, hapo tutakuwa tumpata hasara. Tumpata hasara ndugu zangu. Kwa hiyo nawahusia na kuihusia nafsi yangu tuyadhibiti haya tuliyozungumza, na insha Allah kwa tupo katika watu katika saumu leo pia na kesho na kesho kutwa, lakini tuhudhurieni katika muhadhara. Mtu chukua tende zako na maji kidogo, hutokufa kwa kusubiri mpaka saa 2 ukaenda kula mwenyewe nyumbani. Hakuna tisile watu wamefunga, lakini wapo wamesikiza muhadhara, kwa sababu ni kitu cha ndani hizi wiki moja siku 5 itakuwa limemalizika jambo letu na sisi tutaondoka, lakini tushirikiane katika hili. Allahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.